Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma dalil aliyotaja al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah inayotaja na kueleza al-Islam wal-iman wal-ihsan. Baada ya kutaja dalili katika Qur'an, katika Sunna akataja hadithu Jibril ambao ni maarufu, na tulisoma sehemu katika hadithi hiyo, na leo inshallah tutaongeza sehemu katika hadithi hiyo. Tulifikia qala fa akhbirni 'anil iman qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi qala sadaqta. قال الشيخ الفوزان: فذكر له صلى الله عليه وسلم أركان الإيمان الستة بعدما ذكر له أركان الإسلام. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia Jibril nguzo za imani sita baada ya kumtajia nguzo tano za Uislamu. والإسلام والإيمان إذا ذكرا جميعا فالإسلام معناه الأعمال الظاهرة، والإيمان هو الأعمال الباطنة، أعمال القلوب. Na siku zote katika nusus za Qur'an na Sunna ikitajwa al-Islam wal-iman kwa pamoja katika sehemu moja, basi Uislamu itakuwa maana yake ni a'mal za dhahir, kama vile sala, kabla yapo shahada, saumu, zaka, hija. Huu ndio Uislamu. Kisha iman itakusudiwa a'mal za moyo, kama hapa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani inayokusudiwa hapa iwe ndani ya moyo, uamini vitu vyote hivi. Qala wal imanu huwa al a'malu al batina, a'malu al qulub, wama yaqumu bihi min at-tasdiq wal ilm, na yale yanayosimama katika moyo wa Muislamu kule kusadikisha na kuyajua yale aliyoelekezwa katika kuyaitakidi. Wala budda min al-islam wal imani jami'an, ni muhimu kueleweka, ni lazima kupatikane kwa Muislamu mambo yote mawili, al-islam wal iman, bimaana utimize nguzo za Uislamu na kadhalika nguzo za iman. Al-islamu al-a'malu adh-dhahira wal-iman al-a'malu al-batina. Uislamu ni amal za dhahir na iman ni amal za moyo. لقوله صلى الله عليه وسلم: الإسلام علانية والإيمان في القلب. وهذا الحديث الله أعلم بثبوت هذا الحديث. Kwa Uislamu ni kwa dhahir na imani katika moyo.
Fa in dhukira jami'an sara likulli wahidin ma'nan khassan bihi, ikiwa hivi viwili vitatajwa kwa pamoja basi kila kimoja kitasimama maana yake tofauti na kingine. Wa idha dhukira wahidun minhuma bimufradihi dakhala fihi al-akhar, ingawa ikitajwa moja pasi na nyingine basi ile nyingine itaingia kwa hii iliyotajwa. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja nini? Naam, al-iman. Kwa hivyo mtu asiseme lakini mimi nafikiria sijafika daraja ya mu'min, mimi bado ni muslim, kwa hivyo mimi sifungi. Hapa mwingia nyote, sababu imetajwa imani. Na kama katika hii hadithi ya Jibril imetajwa al-Islam wal-iman, hapa ikatofautishwa, ikawa Uislamu wasimamia katika amal ambazo ni za dhahir na iman ni amal za moyo. Qala idha dhukira al-iman wahdahu dakhala fihi al-islam, ikitajwa iman peke yake ingia ndani yake Uislamu. Wa idha dhukira al-islam wahdahu dakhala fihi al-iman, na ukitajwa Uislamu peke yake ingia ndani yake iman. لأنه لا يصح إسلام بدون إيمان ولا يصح إيمان بدون إسلام، لا بد من الاثنين. Sababu hausihi Uislamu bila iman wala imani haisihi bila Uislamu. Hakuna budi viwili lazima vipatikane. Fahuma mutalazimani, ni vitu vinavyolazimiana kushikamana. ولهذا يقولون إن الإسلام والإيمان من الأسماء التي إذا اجتمعت افترقت وإذا انفردت اجتمعت. هي قاعدة مهمة. Kuna baadhi ya majina yakitajwa mbalimbali basi maana yake yao ni moja, yakusanyika kwa kitu kimoja, lakini yakitajwa kwa pamoja maana yake yatofautiana, kama Uislamu na iman. Iman ikitajwa peke yake yaingia ndani yake Uislamu, na Uislamu ukitajwa peke yake ingia ndani yake iman. Lakini ukitajwa Uislamu na iman, kila moja yabeba maana tofauti. Ay yadkhulu ba'daha fi ba'd li'annahuma mutalaziman la yanfaku ahaduhuma 'anil akhar. Kwa hivyo vikiwekwa mbalimbali kimoja chaingia kwa kingine, kwa sababu ni vitu viwili vinavyoshikamana na kulazimiana, hakuna kimoja kinachotoka kikawa cha kingine. Qala fasalahu 'anil a'mal adh-dhahira wal a'mal al-batina. Jibril alimuuliza Mtume sallam amal za dhahira ambao ndio Uislamu, na akamuuliza na amal za moyo ambao ndio nini? Iman. Wabayana lahu sallallahu alayhi wasallam arkana kulli min al-islam wal iman. Na Mtume sallam akambainishia nguzo za vyote viwili, Uislamu na iman. Qala akhbirni 'anil ihsan. Swali linalofuata Jibril akamuuliza, hebu nipe habari kuhusu ihsani nini? Qala an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Qala fa akhbirni 'anis sa'a, nipe habari kuhusu kiyama kitakuwa lini? Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. Taeleza insha Allah maana yake mbele. قوله أخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله إلى آخره. سبق أن المحسن هو من يعبد الله على المشاهدة واليقين كأنه يرى الله. محسن ni yule anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa yaqini kana kwamba amuona Allah mbele yake. Au ya'buduhu ala almuraqabati wa huwa ya'lamu anna Allah yarahu fayuhsinu al'amal. Au amwabudu kwa muraqaba fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Muraqaba ni kule kuhisi kuwa Allah yukuona, kwa hivyo utengeneze amali yako, lianna Allah muttali'un alayhi. Kwa hivyo atengeneze amali yake akiwa ahisi kuwa Allah amuona. Falmuhsinu ya'budu Allah imma 'ala almushahadati fi alqalbi wa hadha akmal, wa imma 'ala almuraqabati Wa an ya'lama anna Allah yarahu fi ayi makanin au fi ayi amalin ya'maluhu, hadha huwa al-ihsan. Kwa ya juu kabisa ni kuwa amwabudu Allah kwa yaqini ndani ya moyo, kana kwamba amuona mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii haimaanishi achore sura fulani hivi mbele yake, hii yamaanisha ile yaqini anayokuja ndani ya moyo wake, hudhurul qalb na khushu' anayokuwa nao ni kama yule anayemwabudu Allah akiwa mbele yake, yuamuona. Na hii ni daraja ya juu sana. Ikiwa haiwezi hii, basi amwabudu Allah akiwa ahisi Allah yuamuona, na hii ni daraja ya chini zaidi kuliko ile ya kwanza. Lakini zote ni khairi, yuko katika nini? Al-ihsan. وقوله قال صدقت فأخبرني عن الساعة، أي عن قيام الساعة متى. Hebu nipe habari kiyama kitasimama lini, tarehe ngapi, siku gani, tarehe ngapi, mwezi gani, kama hivyo. Nataka kujua date ya kiyama. ولما كان هذا السؤال لا يعلم أحد الجواب عنه إلا الله سبحانه وتعالى، لأن قيام الساعة لا يعلم تحديده إلا الله عز وجل. Kwa sababu hili swali hakuna yeyote anayejua jawabu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kusimama kwa kiyama, ilmu yake ni lini kiyama kitasimama, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Inna as-sa'ata la'atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Kwa kiyama Allah amekificha sana, hakuna anayejua. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a, yeye peke yake ndiye anayejua ni lini kiyama kitasimama. Na sisi juu yetu si kutafuta kujua ni lini kiyama kitasimama, sisi juu yetu ni kujiandaa. Na ndiyo maana yule bedui alivyomuuliza Mtume sallam, ya Rasulullah, mata saa? Mtume sallam akamjibu kwa uslub hakim, katika balagha inaitwa uslub hakim, qala wa madha a'dadta laha. Tuseme kiyama kesho, wewe umejiandaa nini kwa ajili ya kiyama? Umejiandaa vipi kwa ajili ya siku hiyo nzito? Kwa lile ambalo ni juu yetu sisi kujishughulisha nalo ni kujiandaa kwa ajili ya ile siku. Lianna kulla ma huwa atin qarib. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kiyama sema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Bali akazungumza katika sigha kana kwamba kiyama tayari kishasimama, ata amrullah fala tastajilu, siwe na haraka, tayari kishakuja. Kwa hakuna anayejua ni lini kiyama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu na'lamu annaha sataqumu as-sa'atu la nashukku fi hadha. Sisi twajua kuwa kiyama kitasimama, hatuna shaka na hilo. Man shakka fi hadha fahuwa kafir, mwenye kushuku kuwa kiyama kitasimama huyo atakuwa amekufuru, akanusha habari zilizokuja katika Qur'an na Sunna. Na'lamu annaha sataqumu as-sa'atu wala budda, twajua kuwa kiyama kitasimama lazima, hakuna budi. ولكن الوقت الذي تقوم فيه الساعة الله عز وجل لم يخبرنا عنه ولم يبينه لنا. Lakini ni wakati gani kiyama kitasimama, siku gani kiyama kitasimama, Allah hakutuambia. Allahu a'lam, hatujui hili jambo, Allah hakutuambia, amelificha. Wastathara bi'ilmi, amebakia nayo ilmu ya kiyama ndini. Qala ta'ala inna Allaha 'indahu ilmu as-sa'a, yeye peke yake ndiye anayejua ilmu ya kiyama kitasimama lini. Waqala ta'ala yas'alunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Kwa walimuuliza wengi Mtume sallam kuhusu kiyama lini. Allah subhanahu wa ta'ala katika ile akawaambia, waambie ilmu yake iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kazi yangu hiyo, ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo hakuna anayelijua isipokuwa yeye.
Huwa alladhi ya'lamuha subhanahu. Wa qala ta'ala wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa minha waqtu qiyam as-sa'a. Katika ilmu ya ghaib ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah, miongoni mwake ni kusimama kiyama. Wallahi taajabtu wal ajaibu la tanqadhi. Nimeshangazwa na itikadi ya baadhi ya ghulatu sufia. Hivi kuna watu waitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua hata hizo mafatihul ghaib. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Kuna watu tuishi na wao waitakidi kuwa Mtume salama yuwajua ghaib. Na hii si mbali, nimeona kwenye ile TV yetu Ihsani juzi juzi, si kitambo, kuna mmoja khurafi yazungumza, asema mwashangaa wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam, mwashangaa kuwa ilmu katika ilmu ya Mtume sallam ni ilmu ya kujua kilichoko katika lawh al-mahfuz. Mtume ajua zaidi ya hivyo, wallahi asema biharf ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. La ilaha illa Allah. Mimi sikujua kama kumbe waitakidi hivyo. Na hii itikadi yaenda kinyume kabisa na Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa aseme, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su, ingelikuwa mimi najua ghaib ningekithirisha kufanya khairi na jambo baya lisingenipata. Katika vita vya Uhud, muonaje Mtume sallam angelikuwa yajua ghaib, angewapeleka masahaba wake pale wakauawa 70. Masatu Bi'r Mauna ambao Mtume sallam alituma 70 min qurra'i sahaba kwa lile kabila lilodhihirisha kuwa limesilimu, akawapeleka watu 70 kwenda kuwafundisha Qur'an, wakauawa wote, hakuna hata mmoja aliyebakishwa, wote wakauawa. Hivi wadhania Mtume sallam angelikuwa yajua ghaib, angewapeleka wale watu waende wakauawe? Na mengi na mengi katika matukio yaliyotokea wakati wa Mtume sallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam hili alizungumza wazi katika sunna yake alayhi salatu wassalam. Kwa mfano, Mtume sallam alipotaja kuhusu wale watakaozuiliwa kutokamana na kunywa katika haudh, kuna watu watazuiliwa wasinywe yale maji ya haudhi ya Mtume sallam. Fa aqulu ashabi, hawa ni masahaba wangu. Na hapa wanaokusudiwa ni wale waliortadi baada ya kufa kwa Mtume sallam, wakapigwa vita na nani? Na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na kina Umar al-Khattab na wengineo katika masahaba. Mtume sallam aliwaacha hao wakiwa ni wenzake, kisha wakabadilika, na ni kweli Mtume sallama atakapokuwa ajaribu kuwatetea wapewe ruhusa kunwa katika haudh, qala fayuqalu li innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui ulivyoondoka walizua nini hawa, hujui wewe. Innaka la tadri, kuna lugha eleweka zaidi hii, wewe hujui kile walichokizua baada ya wewe kuondoka. Faaqulu suhqan suhqan lilladhina baddalu wa ghayyaru ba'di, bu'dan bu'dan, na wakae mbali wale waliobadilisha dini baada ya mimi kuondoka. Na hapa wanaoviona wasema pia ahlul bid'ah waingia katika hii hadithi, kwa sababu wao ni katika waliobadilisha dini ya Allah baada ya Mtume sallama kuondoka. Mtume sallam ametuletea dini hii hapa baydhaa naqiya, kama alivyosema Mtume, nyeupe safi kabisa. Maulidi, yatima, si vituko gani, hauli, si tukiangalia jeneza tu zile bid'a zilizozuliwa, ukimwambia mtu fuata jeneza, la ilaha illa Allah, ya akhi, Mtume sallam hakutufundisha hivi. Hawapinga la ilaha illa Allah bwana. Tupingi la ilaha illa Allah ukiweka mahali pake. Hapa si mahali pake. Kwa usifanye hanjam. Anayepinga la ilaha illa Allah atakuwa ni Muislamu tena? Watu wakaanza sallu ala nabi, ikawa ndefu, nabiyukum.
Wengine wakaona jim jim, watu itikia jalla jalalu. Ni mna machezo nyinyi na dini. Kisha ukifika kaburini kule ashuke mtu adhini Allahu Akbar, nani atakuja kuswali hapo? Adhana ndani ya kaburi, kisha iqama. E baba we, haya umeyatoa wapi wewe? Apinga adhana huyu, apinga uzuka wako wewe. Wewe ujinga wako unaofanya ndio upinga, ukazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suhqan suhqan lilladhina baddalu wa ghayyaru ba'di, hawa ndio waliobadilisha dini baada ya Mtume sallam kuondoka. Subhanallah. Na ukiyazungumza haya ukuta baadhi ya watu wajua, mashekhe msitoleane aibu. Sisi hatutoleani aibu. Mfano wetu nitawapa. Mtu amekaa barabarani kanyanyua miguu yake aonekana kila kitu ndani, ukamwambia hey baba, hebu jistiri, unamwaibisha ama wataka kumstiri? Sasa watu wa bid'a wameweka aibu zao wazi, sisi tuwastiri, sisi tuwajaribu kuwastiri. Tukiendelea kuwawacha hivi watazidi watu kupita. Do, unamwona yule jamaa na miguu mitatu anlala pale ansahau bwana, thalatha arjul. Maelewa. Sasa tukwambia funika bwana. Wallahi katika Qur'an yateremka yuko Kisra na Kaisar na nani dhalama, hao wote wafalme walikuwa katika ulimwengu. Uliona wapi katika Qur'an kumetajwa Kisra na Kaisar? Lakini inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la yakuluna amwala an-nas bil-batil, wakatajwa wale walioharibu dini, waliozua bid'a katika dini. Hawa ndio wamezungumzwa katika Qur'an. Kwa nini? Hapa kwa guswa dini. Ama viongozi madhalama wale wadhulumu dunia, lakini ukiigusa dini Allah subhanahu wa ta'ala atakuzungumza katika kitabu chake. Kwa nini Allah amewazungumza al-Yahud wa Nasara? Li'annahum kharabu ad-din, hao wameharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibtada'u fi dini Allah, walivozua Allah, min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, akawazungumza katika kitabu chake. Kwa hiyo hii ni hatari ndugu zanguni, wallahi hatari kubwa sana. Dini amekuja nayo Mtume sallam baydaa naqiya. Allah akatuteremshia aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii dini ishakamilika wakati iliposhuka hii aya, imekamilika kabisa, haihitaji ziada. Wewe ni ufanye, na wala huwezi kutekeleza maamrisho yote ya dini. Na haya wao pia wayasema. Mimi najua watu wakiambiwa hii basi hii pia ni katika sunna, nasikia akwambia wewe waweza kutekeleza sunna zote wewe? Kumbe wajua huwezi kutekeleza sunna zote, mbona wazua basi? Si mwanzo uanze kutekeleza hizo sunna. Nani anayeweza kutekeleza sunna zote za Mtume sallam? Lakini Allah asema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Sasa ukizidisha katika dini tutakuuliza, kwani wewe ushamaliza sunna zote? Lakini nyinyi mwauliza watu wa sunna ambao watabikisha sunna, nyinyi mwataka kujifanya sunna zote mmezifanya nyinyi. Haya, walaqad nasahtuka law qabilta nasihati fannusu aghla ma yuba'u wa yuhabu. Ikiwa taka nasiha ni ghali, lakini yatolewa bure. Shikamana na dini aliyokuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallama hajui ghaib, wallahi hajui ghaib, isipokuwa kwa kadri ya vile Allah atamjulisha, illa man irtada min rasul, kwa kadri ya vile Allah atamfundisha. Lakini alghaib almutlaq, qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi alghaiba illa Allah. Ma qala illa Allah war rasul, qala illa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika sifa za Allah ni alimul ghaibi washahada subhanahu wa ta'ala. Amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Hivi kulikuwa na wanafiki ndani ya Madina, mtume sallam alikuwa hawajui. Hasa utampata mshia kama yeye tumia hii katika wale hawajui ni Abu Bakar na Umar.
Sasa kuwajua mtume uwajua wewe mshia, ikiwa mkweli hivyo, nufrid jadalan, ati yatumia hii kama shubha, la ta'lamuhum. Mtume sallam alikuwa hajui kama ndio wewe wajue, ikiwa kuwajua Mtume sallam. Kwa mnapotaka kuitumia shubha muitumia kuwa Mtume sallam hajui kweli mambo mengine, lakini mkija katika upande wa ghulu ukapita mipaka. Hakutufundisha hivyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, bali huu ni mfano mzuri. Qala sallallahu alaihi wasallam li Jibril, mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, ay ana wa anta sawa'un la na'lamu mata taqumu as-sa'a, mimi na wewe tuko sawa, hatujui kiyama kitasimama lini. Allahu jalla wa ala lam yutli' ala hadha lal malaikata wala ar-rusula wala ahadan bal ista'thara bi'ilmiha subhanahu wa ta'ala. Allah hakumuonyesha siku ya kiyama ni lini, itakuwa tarehe ngapi, yoyote katika viumbe wake, la malaika la mitume la mtu yoyote, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye peke yake ndiye anayejua wakati kitakaposimama kiyama. Qala fa akhbirni an amaratiha, basi nipe habari juu ya alama zake, ikiwa tarehe hatuijui basi alama zake. Qala an talida al-amatu rabbataha. Qala al-allamatu al-Fawzan qawluhu qala akhbirni an amaratiha, al-amaratu jam'u amaratin wa hiya al-alama, ni wingi wa neno amara, na hapa yakusudiwa alama. Amma al-imaratu bil-kasr fahiya al-wilaya, ama ikija al-imara kwa kasra ya hamza basi yakusudiwa uongozi, ndio maana aitwa amir, anayeongoza. Akhbirni an amaratiha, ay alalamat allati tadullu ala qurbi qiyamiha, nieleze alama ambazo zaonyesha kumekaribia kiyama kusimama. Naam, as-sa'atu laha amaratun wa qad bayyanaha Allah subhanahu wa ta'ala, minha amaratun saghira wa minha alamatun kabira wa minha mutawassita wa minha alamatun muqaribatun lis-sa'a. Kiyama kina alama zake, kuna kubwa, kuna ndogo, kuna za katikati. Takunu inda qiyami sana, kuna alama ambazo ziko karibu na kiyama, ni zikisha tu hizo kiyama hicho chasimama. Sema takunu qariban min qiyami. Amma alalamat alukhra fa innaha mutaqaddima, wacha hizi kubwa, zile ndogo zatangulia huko mwanzo. Alulama yaqulun alamatu as-sa'ati ala thalathati anwa', wanaoviona wasema alama za kiyama ziko katika aina tatu, na wengine wasema ni mbili. Hiya alamatun saghiratun wa mutaqaddima, kuna alama ndogo ambazo zatangulia kama kutumilizwa Mtume Muhammad sallam ni katika dalili za kiyama. Yaqulu nafsuhu bu'ithtu ana was-sa'a kahatain, Mtume sallam asema nimetumilizwa mimi na kiyama kama mfano, akaishiria kwa kidole cha shahada na kidole cha kati, yani bimaana kiyama kimekaribia. Wa alamatun mutawassita, na kuna alama za kati na kati. Wa alamatun kabira, na kuna alama kubwa. Sasa ndio kuja kuna Masihi Dajjal, kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam, kuja kwa Yajuj wa Majuj, khuruj dabba, yule mnyama ambaye Allah subhanahu wa ta'ala sema akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum, kutatokea mnyama atakayewazungumza akitembea akiwa nasihi watu. Mmekaa maskani hutaki kuswali wewe, lajaji nyama mpaka pale ulipokaa, nendeni mkaswali, nendeni mkaswali nyinyi. Mwisho mnyama atakuja kuwapa watu mawaidha. Tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. العلامات الصغيرة والعلامات المتوسطة كلها حصلت أو حصل معظمها. Alama zile ndogo na zakati takriban zote zishakuwa, takriban zote zishakuwa au nyingi zimekuwa. Amma alalamatu alkibar ظهور الدجال ونزول عيسى عليه السلام وخروج الدابة وخروج يأجوج وماجوج، فهذه تكون عند قيام الساعة وتتتابع. Kuna hizi alama kubwa zitafuatana, Kija Dajjal afuata Isa, kija Isa afuata Yajuj wa Majuj, wa hakadha mpaka mwisho. Hizi ndio za karibia kabisa kiyama. Qala akhbirni an amaratiha. Qala walamma kanat amaratuha ma'lumatun ajabahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kuwa alama za kiyama zajulikana na Mtume sallama ameelezwa alama za kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala, akamtajia qala an talida al-amatu rabbataha, ni kijakazi atakapomzaa bwana wake. Hadha min alamati as-saa, katika alama za kiyama. Al-amatu hiya al-mamluka, kijakazi anayemilikiwa. Qala wa rabbatuha sayyidatuha, rabbataha an talida al-amatu rabbataha, yani bwana wake. قال الشراح معناه والله أعلم أنه في آخر الزمان يكثر التسري، يعني يكثر وطء الإماء. وتاج baadhi ya shurah alhadith kuwa mwisho kabla ya kiyama kusimama kutakithiri hawa vijakazi, bimaana kutakuwa na jihad fi sabilillah, kisha watashikwa hawa matekwa, kutakuwa na watumwa, kutakuwa na vijakazi. Kwa hivyo wale wanaomiliki vijakazi ni kama wake zao, hata wakiwa 100 pia. Kama wewe una vijakazi 100, wote hawaweza kuwa wake zako. Hii ni kinyume na nini? Na kuoa. Kuoa mwisho ni wangapi? Kuoa ni wanne mwisho. Lakini mulkul yamin, vijakazi waweza kuwa hata 70 nao utakavyo. Kama una senti ya kuwanunua wakati ule ulivyokuweko, wanunua zaidi hata ukiwa na 10. Sheria hapa ikuweka tahdid, imeweka tahdid katika nini? Kuoa. Kwa kijakazi ni milki yako, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Kwa ni kitu chako akimiliki. Kwa hivyo watakithiri, na bila shaka yule anayemiliki ukijakazi ni kama mfano wa mke wake. Kwa hivyo watazana wao, ay almamlukat fayalidna banat, watazaa watoto wa kike. Takunu bintuha hurra, na bila shaka akizaa yule mtoto wake atakuwa amfuata babake. Babake yuko huru, ni muungwana, mamake ni mtumwa. Watakunu sayyidatan li ummiha wa malikatan laha, kwa hivyo yule binti atakuwa ndiye bwana wa nani? Wa mama yake mzazi, ammiliki mama yake mzazi, sababu yeye yuko huru, mama yake ni mtumwa. Waqila ma'nahu annahu yakthuru al'uquq fatakunu albintu ka'annaha sayyidatun li ummiha. Nasemekana maana yake hii ni watoto kuwaasi wazazi wao. Itafikia wakati watoto watakuwa hawana heshima kabisa na wazazi wao, wala hawatii wazazi wao, wakorofi kweli kweli. Muamala wao na wazazi wao ni kama waamiliana nao kama watumwa. Mtu amfanya baba yake na mama yake kama mtumwa. Na haya yako leo, mashtaka mangapi yanayokuja kwa watoto wanaowaasi wazazi wao? Wangapi? Wengi sana. Na hili ukiangalia chimbuko lake kubwa utakuta kuwa ni kutowasomesha watoto kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wakajua haki za kila wanaoishi nao. Mara nyingi utaona hivyo. Mtoto umemzaa, amekuwa, umemlea, na pengine bado ategemea hapo hapo ndani ya nyumba, yuko pale pale, lakini jeuri hakuna kama yeye. Ukizungumza naye kutolea maneno makali, baba. Na hapo hapo ile mzazi ni huruma tu, akimwambia haya toka, nataka viazi vya karai, nataka bajia, hujui hata kutafuta bajia na viazi vya karai. Umelegea kweli kweli, kisha fujo ndani ya nyumba. Mama atokea asubuhi akutafutie mbahazi na mahamri, hasa huku kwetu. Mama antoka asubuhi, jitoto limelala, kisha likiamka, mbona leo hakuna mkate? Ewe ndio wewe. Aamiliana na mzazi wake muamala kama ambaye ni mtumwa yule mzazi. Na hili lipo sana sana sana, utalizungumza na mifano mingapi. Na haswa haswa yule mtoto sasa shafikia hali aona ana kazi yake, ana mke wake, ana watoto wake. Yule mama kama ni baba, potelea mbali, I have my own family now, shajenga familia yake.
Amsahau babake na fadhila zote sawa. Pengine yule mama amepika mahamri, akamlea, akamsomesha, akapata tabu, akafanya bidii kwa kila njia, ni kumpa tarbia, lakini tarbia upande wa nini? Wa dunia tu. Asahau kuwa huyu nikimpeleka huku hatojua haki zangu. Yeye waona it's my right, kama mtoto mimi lazima nifanyiwe hivi. Ni kweli lazima ufanyiwe kisheria, lakini alafu wabil walidaini ihsana iko wapi? Kwa nini usimame unyanyue sauti? Vipi wewe unyanyua sauti yako juu ya mzazi wako, mama yako ama baba yako? Wallahi aibu. Mwanzo ni katika madhambi makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala, fala taqul lahuma uff, la taqul lahuma uff. Amekutuma kwa mfano mzazi kusema maasiya ni katika madhambi makubwa, fanya basi hujasema kitu uff. Na baadhi ya ulama, lau ya'lamu Allahu kalima adna min al-uff lanaha anha, lau kama Allah angelijua kalima dogo zaidi kuliko uff angelikataza. Hii ndio kalima ndogo mtu aweza kusema uff. Falyamalu al-aaqu ma shaa an ya'mal falan yadkhul al-janna. Huyo muovu na afanye atakavyomfanya mzazi wake katika maovu, haingii peponi, ajinyima pepo mwenyewe, kwa sababu ridha Allah fi ridha alwalidain. Kijana, nakupa siri moja. Ukijiona mambo yako hayanyooki wewe katika maisha yako, kila uendavyo sivyo, kila unavyojaribu sivyo, hebu jiangalie vizuri, alaka yako iko vipi na wazazi wako. Mfuate babako na mamako, waulize vizuri, hivi mko radhi nyinyi na mimi? Kwa sababu radhi ya Allah iko katika nini? Kukuridhia wewe wazazi wako. Na yule anayeridhiwa na wazazi wake inshallah hana katika dunia, lakini ile baraka atakayoipata katika maisha yake ya dunia na kesho akhira, subhanallah, anaenda na ile. Hata hiyo dunia yako unayoitafuta, kama wewe wafanyia uovu wazazi wako, wallahi huipati, isipokuwa kwa dhiki. Utapata dhiki wewe, tabu, dhiki kweli kweli. Na mwingine yule mtiifu kwa wazazi wake, awafanyie wema wazazi wake, Allah akamfanyia sahali kila jambo, hapati tabu bwana yule aliye na radhi za wazazi wake kabisa, hapati tabu. Haya tukiyazungumza ni marefu sana, hatutomaliza, sababu kila siku mashtaka yaja, kila siku. Na wallahi lau kama watoto wangejua ile dhiki wazazi wanaoipata kwa wao kuwa waovu kwa wao, subhanallah. Kuna wazazi hawalali, si kwa sababu yule mtoto yule mtoto hasikii tu, ana balaa, mara aiba, mara fanya hivi, mara fanya vile. Mzazi halali usiku, ile dhiki anayoipata, lakini mtoto habari hana, hata habari hana. Wallahu almusta'an. Nasal Allah an yahdiyana wa yahdi auladana. Allah tuongozee watoto wetu sote, lakini hali imekuwa ngumu, ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii maana pia ni maana ina nguvu, sababu ni mambo ambayo leo twayaona kwa macho. Yafikia hali mpaka mtoto aweza kumpiga babake. Wacha kumwambia maneno machafu, kumpiga. Nasikia fulani bwana amempiga kichwa, mimi namjua mtu amempiga kichwa babake majengo kule. Baba baba ki. Ah. Amempiga kichwa babako. Hivi sasa mtu gani huyu? Allahu musta'an. Yani huyu wacha fala taqul lahuma uf, amefikia hali mpaka ampige aswa babake. Hii hali mbovu. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.